من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وخلق كل شيء، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, leo kwa taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tunahitimisha kitabu chetu Al-Matjaru Rabih fi Thawabi al-Amali Salih lil-Imam al-Hafidh Sharafuddin Abi Abdil Mu'min Ad-Dimyati. Kitabu hiki Shekhe alijilazimisha kwa taufiki ya Allah kwamba atatukusanyia kupitia hadithi zilizo sahihi na nyingine zilizo dhaifu katika babu targhib na kupitia Qur'ani tukufu kutuelekeza thawabu na malipo watakayowapata waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakaojilazimisha kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Tumepita milango mingi, mlango ambao tunahitamisha nao ni mlango unaoelezea malipo ya thawabu au ya makazi aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu kwa wale watakaotekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Amewaandalia Mwenyezi Mungu watu hao makazi yanayoitwa pepo. Zimekuja aya nyingi zinazozungumzia makazi hayo na neema zilizomo ndani yake. Miongoni mwa aya hizo, Al-Hafidh Al-Imamu Dimyati ametukusanyia katika mlango wetu huu ambao ndiyo mlango wa mwisho katika kitabu hiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa mlango huu au kitabu hiki mlango wake wa mwisho unaelezea habari za pepo na neema zake, basi atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wakazi wa hizo pepo zenye neema. Isiwe tu tukazisoma na tukapata habari za pepo alafu siku ya kiyama tukatihanika kwa kukosa neema hizo za pepo. Wale wanawasheria wa vitabu vya fiqhi, vitabu vyao wanapomalizia milango ya vitabu vya fiqhi, mara nyingi huwa kuna babul itiqi. Wenyewe wanawazuoni kama kwamba wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa walioyakosea huko walikotoka, huku mwisho wa kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaandikie huru na moto wa Jahannam, kama anavyoandikiwa huru mtumwa baada ya kukaa na bwana wake. Na hawa watu mutasawifin wao wanaweka milango ya mwisho Ni mlango unaozungumzia pepo, kwamba wanachokiangalia na kukipigania siku zote ni kumuomba Mola wao awape taufiki ili mwisho wao uwe ukawe katika makazi ya nyumba hizo za pepo, nyumba ambazo katika darasa letu la jana tulizisomeshwa neema zake na kheri zake zilizomo katika nyumba hizo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na sisi tuwe miongoni mwa watu wa peponi kwa fadhila zake, pamoja na wazazi wetu, pamoja na ahali zetu, pamoja na watoto wetu na Waislamu kwa jumla. Sasa leo katika hadithi mbili zilizobaki, hadithi ya kwanza katika hisabu ni hadithi ya 2123. Hadithi hii kharaja al-Bazzaru biisnadihi an Hudhaifata radhiyallahu anhu, Hudhaifata al-Yamani qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani Jibrilu, alinijia mimi Jibril. Bwana Mtume anasema alijiliwa na malaika Jibril. Fa idha fi kaffihi, ukitahamaki katika kitanga cha mkono wa Jibril, miratun, kuna kioo. Jibril alikuja kumtembelea Bwana Mtume. Anasema Bwana Mtume, ukitahamaki katika kitanga cha mkono wa Jibril, miratun, kuna kioo, kaasfa almiraya, yani kioo hicho kilikuwa safi mno, kilikuwa kioo kilicho safi mno, lakini sio kisafi tu, wa ahsaniha, na kilikuwa kizuri chake, kilikuwa kioo bora kabisa. Wa idha fi wasatiha, ukitahamaki katikati ya kile kioo, nuktatun saudaun, palikuwa na kitone cheusi au doa jeusi, palikuwa na rangi nyeusi. Qal tayib, qal, akasema, qultu, Mtume anasema nikasema, ya Jibril, ewe Jibril, ma hadhihi, hichi kioo hichi umekusudia mfano wa nini huu? Ma hadhihi, hichi kioo unachonionyesha ambacho katikati kina hii rangi nyeusi, bila shaka masomo yako wewe ni kwa mifano, hapa unakusudia kunifahamisha nini? Qal, Jibril akamjibu Bwana Mtume akasema, hadhihi dunia, hii yote hii unayoona inang'ara, hii ni dunia hii, swafauha, kule kuwa safi kwake, wa husnuha, na ule uzuri wake. Hii ni dunia hii, kile kioo hii ni dunia. Qala, anasema mtoaji wa hadithi, Mtume akasema, qultu ma hadhihi alkam'atu saudau, ijidoa jeusi hapa kati lina maana gani? Fi wasatiha, katikati ya hichi kioo. Qala, akasema hadhihi aljumua. Qala qultu wa mal jumuatu? Qala yaumun min ayami rabbika adhim. Sema hii ni siku ya Aljumaa. Hii unayoiona katikati hapa ni siku ya mkusanyiko, ni siku ya Aljumaa.
Mtume akarudi kuuliza tena, wamal jumuatu, Ijumaa gani hiyo? Au unakusudia nini kwa hiyo Ijumaa? Qal, Jibrilu akasema, yaumun min ayami rabbika, hii ni siku maalum katika siku za Mola wako adhim. Hii ni siku tukufu kabisa. Yaumun adhim min ayami rabbika, ni siku tukufu kabisa katika siku za Mola wako. Jibril akaendelea kusema, wasa ukhbiruka bisharafihi, nitakufahamisha sharafu ya siku hii, wa fadhilihi, nitakufahamisha ubora wa siku hii, wasmihi, nitakufahamisha na jina lake, fil akhira, huko akhira takufahamisha, utaijua. Amma sharafuhu, ama utukufu wa siku hii, wa fadhiluhu, na fadhila ya siku hii, wasmuhu, na jina la siku hii, fi dunia, katika dunia, fa inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka na kuzidi kheri zake, jamaa fihi amra alkhalqi, amekusanya ndani ya siku hii mambo ya viumbe. Wa amma ma yurja fihi, ama kinachotarajiwa ndani ya siku hii, fa inna fihi sa'atan, ndani ya siku hii ya Ijumaa uko muda, la yuwafiquha abdun muslimun, muda huo hatouwafiki mja aliye Muislamu au amatun muslimatun, au mwanamke aliye Muislamu, wawili hawa yasalani llaha, wakawa katika muda huo wanamuomba Allah mtukufu, fiha, ndani ya huo muda, khairan illa a'tahuma iyahu, isipokuwa Mungu anawapa hiyo kheri waliomuomba, ikiwa watawafiki kuomba katika huo muda ambao umo ndani ya siku ya Ijumaa. Ni siku tukufu sana, ni siku yenye sharafu sana, ni siku yenye fadhila sana. Siku hii anasema Jibril, uko muda ikiwa mja Muislamu wa kiume au wa kike atakuwa na mahitaji yake mbele za Allah, na hayo mahitaji yakawa siyo ya maasi, akiswadifu kumuomba Allah katika wakati huo, basi Mwenyezi Mungu humkubalia dua yake. Na huu muda wanawazuoni wameuzungumza kwa kauli nyingi sana, kauli zake ziko nyingi. Wengine wanasema siku yote ya Ijumaa, wengine wanasema pale atakapokaa imamu baina ya hutuba mbili, wengine wanasema pale anapopanda katika mimbari, wengine wanasema baada ya salati al-asri. Ili mradi akwali ziko nyingi, na umefichwa huu wakati kwa madhumuni ya kwamba siku hii mtu ajitahidi sana kufanya ibada, kumuomba Allah, laalla akasadifu huo wakati ambao Mwenyezi Mungu ameuweka ndani ya siku ya Ijumaa. Hakuweka kuwa waziwazi kwa sababu watu wangelikuwa wavivu, kama ilivyokuja katika Lailatul Qadri. Lailatul Qadri hapo kabla Mwenyezi Mungu alimfahamisha mtume wake, akawa anaijua kabisa Lailatul Qadri iko katika siku fulani, lakini kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kwa kuona watu wakibainishiwa ni usiku fulani, watakoroma siku zote, wangojee ile siku iliyoainishwa na Bwana Mtume ndio waitafute Lailatul Qadri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrishwa aifumbe siku hiyo. Kwa hivyo ikawa sasa ameielezea tu inatarajiwa katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inatarajiwa katika siku za witiri 21, 23, 25, 27, 29. Hizi siku inatarajiwa Lailatul Qadri. Lakini ili wewe usikose Lailatul Qadri, ikiwezekana kuanzia mwezi 15 ya Ramadhani, hapa wewe sasa fanya kufunga kibwebwe kama alivyokuwa Bwana Mtume likiingia 10 la mwisho. Wewe anzia 15, usilale usiku wote, 16, 17, 20 mpaka mwezi 30. Ukifanya hivyo Lailatul Qadri itakuwa na wewe umeipata. Kwa hivyo na hii saatul ijaba katika siku ya Ijumaa, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala hakumtaka mtume wake aibainishe kwamba iko katika wakati kadha, lakini imo ndani ya siku ya Ijumaa. Tunafahamiana eh? Tayib. Fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala jamaa fihi amra al-khalqi, katika siku ya Ijumaa ndiyo amekusanya mambo ya viumbe wake wote. Wa amma ma yurja fihi, ama kinachotarajiwa ndani ya siku ya Ijumaa, fa inna fihi sa'atan, ndani ya siku ya Ijumaa uko muda la yuwafiquha abdun muslimun, haendi sambamba nao mja Muislamu, au amatun muslimatun, au mwanamke Muislamu, yasalani llaha, wakawa watu hao wanamuomba Allah fiha, katika wakati huo, khaira illa a'tahuma iyahu, isipokuwa Mungu huwapa ilo walilomuomba kupitia wakati huo. Kwa hivyo kama ilivyokuwa kuna miezi mitukufu kuizidi mingine na kuna masaa matukufu kuyazidi mengine, haya yamekuja kupitia hadithi za Bwana Mtume na aya za Qur'ani. Tayib. Wa amma sharafuhu, ama sharaf, utukufu wa siku hii ya Ijumaa, wa fadhiluhu, na ubora wake, wasmuhu, na jina lake, fil akhira, huko akhira, fa inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha sayyara ahla aljannati ila aljanna, atakapowafikisha watu wa peponi peponi. Idha sayyara ahla aljannati ila aljanna, atakapowafanya watu wa peponi kuwa wakazi wa peponi, kwa maana washaingia peponi. Wa adkhala ahla nnari nnara, na watu wa motoni akawaingiza motoni, naudhu billah. Wajarati alaihim ayamuhuma, kwa makundi yote mawili yakapita masiku yao, pamoja na kwamba huko tunakokwenda hakutakuwako na jua la kuweza kujua leo Jumamosi na sasa jua limezama, ishaingia Jumapili. Hakutakuwa na jua huko, hakutakuwa na mwezi huko, hakutakuwa na mchana huko, hakutakuwa na usiku huko. Huko kutakuwa na nur. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo anayejua hali gani kutakuwa huko na neema zake. Sawa eh? Hakutakuwa shamsan wala zamharira eh? Hakutakuwa na jua wala baridi. Huko kutakuwa na maisha ya aina yake, Ndiyo maana Bwana Mtume akawa anazungumza la udhunun samiat wala ainun ra'at wala khatara ala qalbi basharin. Mambo ya huko yamebaki kuwa ya huko, anayeyajua ni Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anatusifia huko, habari zake ni kubwa. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila, matunda, vinywaji, vilaji, wake, starehe, neema. Hapa hajapatapo mtu kuneemeka kama neema atakazoneemeshwa huko tunakokwenda. Fa inna Allaha ta'ala idha sayyara ahla aljannati, akishakuwafikisha watu wa peponi ila aljanna, Allah tabaraka wa taala akitufikisha peponi, wa adkhala ahla nnari nara, na akawaingiza makafiri motoni, wajarati alaihim ayamuhuma, yote mapande mawili haya zikapita siku zao, wasaatuhuma, zikapita na saa zao, laisa biha lailun, kwanza ifahamike hakuna usiku, wala naharun, wala hakuna mchana. Haya masaa yatapita kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, Yatapita kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, si kwa maana ya kujua jua limeshazama. Ayamu yatapita kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, sio watu watajua Jumatatu ishamaliza. Hapana. Kwa sababu gani? Laisa biha lailun wala naharun illa qad alima Allahu, isipokuwa Mungu yeye atakuwa anajua siku fulani imekwisha, siku fulani imekwisha. Qad alima Allahu miqdara dhalika, atakuwa Mungu yeye anajua kiasi cha ile saa, kiasi cha ule usiku, wa saatihi, na masaa yake. Allah yeye anajua. Fa idha kana aljumua, sasa ule mzunguko utakuwa unazunguka tena, Kwa kuwa Mungu anajua Jumamosi imekwisha, Jumapili imekwisha, Ijumaa imekwisha, ile Alhamisi imekwisha, Ijumaa ishaingia. Lakini anayejua hivyo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa peponi wala wa motoni hawatajua kuwa leo ni Ijumaa au Alhamisi, kwa sababu kinachowafanya wajue ni muendaji wa jua na mwezi, na hivi vitu vitakuwa havipo. Tumefahamiana, Sahihi. Fa idha kana, ndipo fa idha kana yaumul jumuati fil hini alladhi yabruzu, ndipo itakapokuwa siku ya Ijumaa katika ule wakati ambapo hudhihiri au yakhruju fihi ahlul jumuati ila jumuatihim, au ule wakati kikawaida duniani walikuwa wanatoka wale wanaokwenda kuswali Ijumaa kwenda katika Ijumaa zao. Ndiyo fa idha kana yaumul jumuati, kwa kule peponi itakapokuwa ile siku ya Ijumaa kwa mnasaba wa huku duniani, filhini, katika ule ule wakati ladhi ambao yabruzu, mtu alikuwa anatoka sasa kuelekea msikitini, utakapofika wakati ule, au yakharuju, hiyo yabruzu na yakharuju maana moja, alikuwa anatoka fihi, ndani ya wakati huo, ahlul jumuati, watu wal juma, ila jumaatihim, kwenda katika aljumaa zao. Ukifika muda huo, kwa hiyo siku ya Ijumaa, nada munadi, atatoa tangazo, mtoaji tangazo wa Allah subhana atatoa tangazo katika viwanja vya pepo. Tangazo linasemaje? Ya ahlal jannati, Enyi wakazi wa peponi. Tangazo min indillahi, linatoka mbele za Allah subhana. Wanatangaziwa watu wa peponi kwa mnasaba wa kwao wao hawajui kuwa ni siku ya Ijumaa, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba siku ile ni siku ya Ijumaa. Tangazo litakuja, ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, ukhruju ila dari almazid, tokeni mwende katika nyumba ya ziada. Baada ya malipo mulioyapewa, kuna ile ziada katika aya tuliyoisoma jana, lilladhina ahsanu alhusna wa ziada, wale walioshikamana na taa katika dunia hii wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, kwanza Mwenyezi Mungu atawalipa pepo. Ukiacha pepo wa ziada, Mungu atawapa na ziada ambayo hiyo haiko katika mkataba na Mwenyezi Mungu, atatoa yeye mwenyewe kwa furaha yake. Ziada gani hiyo? Wakishakukaa watu wa peponi wakineemeka, Allah atawauliza, je, mmeridhika? Watu wa peponi watajibu, rabbana wama lana alla nardha, tuna nini tusiridhike? Neema ndiyo hizi, maisha ndiyo hizi. Anawambia, basi mimi nataka kukupeni kitu kilicho bora na kizuri zaidi kuliko hicho. Cha kwanza, sitowaghadhibikia tena abada. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataidhihirisha dhati yake kwa waja wake wema peponi. Watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhana, hadithi zinasema kama sio ile kanafi ya Mwenyezi Mungu ikidhihiri ile nuru, ingelikuwa hata watu wapoteze fahamu wafilie mbali, lakini kwa kuwa watakuwa wameandaliwa, Mungu atawapa kanafi ya kuweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tukaione dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda Tayib, wataitwa watu wa peponi, ukhruju, tokeni, ila dari lmazidi, mwende katika nyumba ya kupewa ziada, ya kupewa asante, ya kupewa bahashishi. La ya'lamu sa'atahu, anasema Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake, kwa kweli hakuna anayejua ukubwa wa nyumba hiyo. Saatahu, upana wa nyumba hiyo, eneo la nyumba hiyo, wa ardhahu, na upana wake, wa tulahu, na urefu wake, illa Allah, isipokuwa ni Allah peke yake ndio anayejua ukubwa wa jengo hilo. Darul Mazid, limeandikwa hivyo jengo hilo ni jengo la kupewa ziada ya hongera na asante kwa kutekeleza amri za Mola wenu. Darul Mazid, illa Allahu azza wa jalla. Fayakhrujuna, kwa hivyo watatoka watu wa peponi, fi kuthbani minal miski, wakiwa wananukia wazuri wazuri, wana lile vuguvugu la manukato ya miski. Qala Hudhaifa, Hudhaifa ibn al-Yamani anasema, wa innahu lahuwa ashaddu bayadan min ndio daqiqikum, yani iyo miski yenyewe namna inavong'ara na kupendeza ni nyeupe zaidi kuliko huu unga wenu ambao mnasema labda supa inang'ara kweli kweli. Qala, anasema fayakhruju, ndio ghilmanul anbiyai, kwanza watatoka vijana wa mitume, watatoka vijana wa mitume bimanabiri min nurin, watatoka wakiwa pamoja na mimbar za nuru. Watoto wa mitume waliowaamini baba zao kama ni mitume wa Allah hawatapata nafasi hizo kwa sababu tu alikuwa mtoto wa mtume kama yule mtoto wa Nuh. Sawa eh? Tayib. Wa yakhruju ghilmanul mu'minina, na watatoka watoto wa waumini wale waliokufa wadogo Watatoka watoto wa waumini bikarasin min yakutin, wao watatoka katika zile pepo wakiwa na nini? Viti, lakini vilivyotengenezwa kwa yakuti, hiyo ni madini. Qala, anasema Bwana Hudhaifa, Mtume akasema fa idha wudhi'at lahum wa akhadha alqaumu majalisahum, patakapowekwa kwa watu hao hizo viti walivyotoka navyo watoto wa waumini ili wakalie hawa watu waliokuja na zile nini waliotoka nazo watoto wa manabii. Fayakhruju ghilmanul anbiya bina manabiri na mimbari za nuru nazo zitawekwa, watakaa waumini katika maeneo yao. Ndio anasema fa idha wudhi'at lahum, patakapowekwa hizo mimbar, patakapowekwa hivyo viti, wa akhadha alqaumu majalisahum, na watu wakawa wamekaa katika nafasi zao. Ba'atha Allahu tabaraka wa ta'ala alaihim riha, Mwenyezi Mungu atawapelekea watu hawa waliokusanyika katika Darul Mazid, atawapelekea upepo maalum, ule upepo laini, upepo mzuri, upepo wa furaha, anawapelekea huo upepo. Tudaa almuthira, upepo wenyewe unaitwa ni upepo ambao wenye kufukiza, wenye muthira, wenye kututumua manukato na perfume. Muthira, huo ni upepo maalum. Tuthiru alaihim athabira almiski, unaona utakuwa unawafukiza manukato ya miski wakati wakiwa wamekaa katika hizo mimbar, wakati wakiwa wamekaa katika hivyo viti vya yakuti, watakuwa wanafukizwa katika hali hiyo. Athabira almiski aladhfar, watakuwa wakifukizwa manukato yaliyo ya thamani sana. Fatudkhiluhu min tahti thiyabihim, hayo manukato ule upepo utayaingiza kupitia chini ya nguo zao. Watukhurijuhu, na utayatoa min wujuhihim, fi wujuhihim, kupitia katika nyuso zao, wa ash'arihim, na katika nywele zao. Fatilka rihu, upepo huo, a'lamu, yani unafahamu vizuri, kaifa tasna'u bidhalika almiski, uyafanye nini miski hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta, min tilka almar'ati, kutokana na yule mwanamke ambaye atakuwa anapambwa. Sawa, min tilka almar'a, kuliko mwanamke huyo, lau dufia ilaiha dhalika tib, kama angelipewa manukato hayo biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yani mwanamke si mtu wa kujipamba, na haya si manukato ndiyo ya kujipambia. Huu upepo wa huku peponi utajua kumpamba zaidi huyu mwanamke kuliko mwanamke mwenyewe angelipewa hayo manukato ajipodoe. Ushafahamu? Yani Kama kwamba wamepelekwa saluni. Tulisoma hapo nyuma Kama kwamba wamepelekwa saluni. Huyu mpambaji wenyewe katika saluni ambaye ndo huo upepo unajua kupamba zaidi kuliko mwanamke anayepewa vitu vya kujipamba, hawezi kujipamba kama vile ambavyo upepo utawapamba watu hawa waliokuja katika Darul Mazidi. Nadhani hapo nimefahamika. Yatakuwa hayo biidhnillahi. Qala, akaendelea kusema thumma yuhi Allahu subhanahu, kisha Mwenyezi Mungu atapeleka wahai ila hamalatil arshi, kwa wale malaika wenye kuibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayudha'u baina dhaharana aljanna, ile arshi itateremshwa iwekwe baina ya pepo. Itateremshwa hiyo arshi iwekwe baina ya pepo. Arshi ni kiumbe kikubwa, itawekwaje? Anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Hatuwezi kuiletea kaifia kwa sababu arshi ni kiumbe kikubwa kuliko hata mbingu, kuliko hata ardhi. Sasa kuambiwa itakuja iwekwe baina ya pepo, alafu ikishakuwekwa wa bainahu wa bainahumul hujubu, hii arshi ndiyo tunasema arrahmanu ala al-arshi istawa. Sasa itakapoletwa hii arshi na hawa malaika, ndiyo anasema wa bainahu, na baina ya Allah mtukufu, wa bainahum, na baina ya watu wa peponi, alhujubu, patakuwapo na mapanzia, patakuwapo na mahijabu, hawamuoni Mwenyezi Mungu. Fayakunu awwalu ma yasmauna minhu, kitu cha mwanzo watakachokisikia watu wa peponi kutoka kwa Allah, an yaqula, ni Mungu atasema, aina ibadi alladhina ata'uni bilghaibi. Suala la kwanza anauliza Allah, wako wapi waja wangu walionitii hali ya kuwa hawakuwa wakiniona, bali waliona dalili zangu wakatekeleza amri zangu. Watu ambao katika sura ya pili Mwenyezi Mungu anawasifu kuwa hao ndio watu walioshikamana na takwa. Anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, hali ya kuwa Allah mwenyewe hawajamuona, wakawa wanajikinga na moto hali ya kuwa moto wenyewe hawajauona, wakawa wanaomba pepo hali ya kuwa pepo zenyewe hawajaziona, lakini kupitia dalili alizozileta Allah wao zimewaaminisha kwamba Allah yupo na amri zake zinapasa kutiiwa na makatazo yake yanapaswa kuepuka na kadhalika. Kwa hivyo Mungu kwa sifa hiyo atawaita siku ya Kiyama, atasema aina ibadia, wako wapi waja wangu? Waja wake Allah ni wepi? Alladhi ata'uni bilghaibi, wale waliokuwa waninitii hali ya kuwa hawanioni. Ndiyo bilghaibi, hali ya kuwa wako mbali na mimi kwa kuniona. Walam yarauni, na wala hawakuwa hawakuniona, lakini bado waliniamini. Wako wapi waja wangu hao? Wasaddaqu rusuli, wakawaamini mitume yangu, kwamba wao waliwakubali mitume yangu. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, Walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wameamini mitume ya Allah, alafu wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi sio kama Manaswara, sisi sio kama Mayahudi, labda tumtambue Musa Isa tumkatae, au tumtambue Isa Musa tumkatae. Sisi ummati Muhammad min ladun Adam mpaka kumfika Nabii Muhammad, mitume wote tunawaamini, na Mungu anatusifu kwa kutupongeza kupitia Qur'ani yake, anasema walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, alafu anasema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi hatumbagui yoyote baina ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, na mwisho wake wakasema sami'na wa ata'na, sisi tumesikia amri zako ya Allah na tunatii amri zako ya Allah. Ghufranaka rabbana, ndio wa ilaika almasir, tunachoomba ni msamaha wako na tunaamini marejeo yetu ni kwako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wasaddaku rusuli, wakawasadikisha mitume yangu, wattabau amri, wakazifuata amri zangu. Maneno haya anayasema Allah, anawaneneza watu wa peponi walio katika Darul Mazidi, lakini wao bado hawamuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Baina yake pana nini? Hijab. Safari ya Mtume Isra na Miiraji, thumma rufi'a ila sidratil muntaha ila an sami'a sarifa al-aqlam bil umuri al-maqdiya ila al-maqami al-mukafahati, akapelekwa katika eneo hilo alladhi qarrabahu Allahu fihi wa adnahu, mahala ambapo Mungu alimsogeza mtume wake na akawa karibu naye. Wa amata lahu, akamuondoshea mtume wake hujubal anwari jalaliya, mapanzia ya nuru ya kiungu. Fa arahu biainai ra'sihi min hadarati rububiyyati ma arahu, Mwenyezi Mungu akamuonyesha mtume wake kupitia macho mawili ya kichwani, sio ndoto wala sio macho ya kuwaza moyoni, akamuonyesha hayo aliyomuonyesha. Tumefahamiana? Kwa hivyo haya Mwenyezi Mungu atakuwa anazungumza nyuma ya panzia. Tuko pamoja? Tayib. Watabau amri fasaluni, basi niombeni leo. Fahadha yaumul mazidi, hii ni siku ya ziada leo. Wameitwa Darul Mazidi na Mungu anawaambia leo ni siku ya nyongeza, mnataka nini? Hadha Darul Mazidi, hii ni nyumba ya nyongeza, mwataka nini yaumul mazidi? Qala, anasema mtoaji wa hadithi, fayajtamiuna, watu wote wa peponi watakubaliana ala kalimatin wahidin, juu ya neno moja tu. Neno gani? Rabbi radhina anka fardhi anna, sisi tumeridhika na neema ulizotupa ya Allah, ukatukinga na moto ya Allah. Pepo ni yako mwenyewe, wewe umetuumba mwenyewe, kama neema ulitupa tukafanyia ibada ni za kwako mwenyewe, hatimaye umetupa pepo. Radhina anka ya Rabbana, sisi tumeridhika na wewe, tunachokuomba fardhi anna, na wewe uwe radhi na sisi. Sawa?
Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, wewe rejea ukiridhika, na wewe unarejea umesharidhiwa na Mola wako. Radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sawa. Radhiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabba. Sawa. Watu wa peponi hao basi wanaelezwa na Mola wao, wanamuomba na wao Mola wao. Qala, anasema fayarji'u Allahu ta'ala fi qawlihim, atarejea Mola wao katika maneno yao, an ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inni law lam ardha ankum, lau nisingelikuwa radhi na nyinyi, lamma askantukum jannati, nisingeliwaweka katika pepo zangu. Mukiona mpaka mmefika peponi, mimi tayari niko radhi na nyinyi. Anawambia kwa hili wala msipate tabu ya kuomba, hamjaomba. Fasaluni, niombeni. Anawambia bado hamjaomba. Fahadha yaumul mazid, hii ni siku ya ziada, mnataka nini? Suala la kuwa radhi na nyinyi, mimi niko radhi na nyinyi. Kala, ndipo fayajtamiuna ala kalimatin wahid, watakubaliana watu wa peponi juu ya neno moja, rabbi wajhaka arina nandhuru ilaihi, ya Rabbi, siye tunataka tuione dhati yako, tuonyeshe tukuone. Tunaona raha kuzungumza na wewe, lakini raha zaidi tukikuona ya Allah. Shafahamu Musa alayhi salam alimuomba Mola wake, arini andhuru ilaika, sio nataka nikuone, pamoja na kwamba tunazungumza na wewe, maneno yako matamu. Maana anaulizwa neno moja Musa, wa matilka biyaminika ya Musa, ili apate kurejea tena Mungu kumuuliza, kazungumza maneno tele, hiya aswaya atawakau ilaiha wa ahushu biha ala ghanami, ili aulizwe tena akasema waliya fiha maaribu ukhra. Alikuwa anataka aulizwe yepi hayo tena matumizi mengine kuhusu fimbo hiyo, akaambiwa tu alqiha ya Musa, mtaka umpige darizi Allah. Sawa sawa. Tayib, anawaambia hivyo tunaomba tuione dhati yako ya Allah. Qal, anasema fakashafa Allahu tabaraka wa taala, hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakapoondosha tilka alhujuba, hayo mapanzia, wayatajalla lahum shay'un, na patadhihiri, wayatajalla, patadhihiri lahum, kwa watu wa peponi, shay'un, sehemu, laula annahu qadha alaihim, lau kama si Mungu ameshahukumu watu waione hiyo dhati ya Allah subhana, sehemu hiyo atakayotaka ionekane, kama sikuwa kashahukumu hivyo, alla yahtariqu, kwamba wasiungue, la hataraku, wangeliungua. Kama si Mwenyezi Mungu kuhukumu kwa nuru hii hawa wasiungue, basi hiyo nuru lazima watu wangeliungua na wangelikufa. Nabii Allahi Musa alipotaka kuiona dhati ya Mungu aliambiwa lan tarani walakin ndhuri ila aljabali, angalia pale katika jabali Kama utaweza kuangalia yatakayotokea pale, basi fasaufa tarani. Utafahamu? Falamma tajalla, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipodhihirisha nuru yake pale, subhanallah, Musa pindu, kwa sababu alikuwa hajapewa zile kava zile za kuweza kuiona dhati ya Allah subhana.
Na hapa ndio anasema kama sikuwa Mwenyezi Mungu amesharidhika hawa viumbe wake waione dhati yake, basi kama wangeliiona hiyo dhati wangeliungua watu wote. Shafahamu eh? Subhanallah. Mimma ghashiyahum min nurihi, kutokana na kile kitakachowafunika kutokana na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na nuru ya Allah subhanahu. Fayaghshahum min nurihi, kwa hivyo Allah subhana atawafunikiza kutokana na nuru yake. Qala, anasema thumma yuqalu lahum, kisha pataambiwa baada ya ziada hii ya kumuona Allah, wameshapambwa, wamepuliziwa, wananukia, kwa sababu walikuwa wanaenda kukutana na Allah, sio lazima wapambwe. Kwa hivyo baada ya hapo wataambiwa sasa, irji'u, rudini ila manazilikum, katika makazi yenu ya kawaida. Qala, anasema fayarjiuna ila manazilihim, watarejea katika makazi yao. Wakad khafu ala azwajihim, kwa kweli wamefichika kwa wale wake zao. Wale wake hawawajui tena hawa, kwa sababu wamekuja vingine vingine, na waume nao hawawajui wake zao kwa sababu wamerudi vingine vingine, sio vile walivyowakawa. Sawa. Kad khafu ala azwajihim wa khafina alaihim, na wale wanawake na wao wamefichikana kwa wale waume zao na wao. Mimma khashiyahum min nurihi, kutokana na kile ambacho kilichowafunika wao kutokana na nuru ya Allah mtukufu tabaraka wa taala. Fa idha swaru ila manazilihim, wakishakufika katika makazi yao, taradda an-nuru wa amkana wa taradda wa amkana hata yarji'u ila suwarihim. Sawa eh? Itarudi nuru wa amkana, na itawezekana, watarada, itarudi pia, wa amkana, na inawezekana. Kwa wanaume inakuja hali yao ya kawaida na wanawake inakuja hali yao ya kawaida. Hata yarji'u ila suwarihim, mpaka wanarejea katika sura zao, allati kanu alaiha, ambazo walikuwa katika sura hizo. Qal fayaqulu lahum azwajuhum, watasema kuambia wao, azwajuhum, wale wenza wao eh? Azwaju hapa tunachukulia wenza eh? Iwe wanaume wanawaambia wanawake au wanawake wanawaambia wanaume. Fayaqulu lahum azwajuhum, watasema wenza wao, laqad kharajtum min indina, muliondoka hapa mbele yetu, ala suratin, muliondoka katika sura nyingine, warajaatum ala ghairiha, na mmerejea katika sura nyingine. Qala, anasema fayaquluna dhalika, watasema hivyo, bi anna Allaha tabaraka wa taala, kwa sababu Allah mtukufu tajalla lana, alijitokeza kwetu, fanadharna minhu, tukamwangalia Mola wetu, ila ma khafina bihi alaikum, kile ambacho kilichowafanya, ila ma fanadharna minhu ila ma, katika kile kitu ambacho kwamba khafina bihi alaikum, kimefanya sisi tufichikane kwenu. Yani ile nuru ndiyo iliyotubadilisha. Qala falahum fi kulli sab'ati ayamin dhifun ala ma kan. Kwa hivyo pamoja na kwamba kutakuwa hakuna zile siku, lakini ikifika siku ya Ijumaa wanarejeshwa tena, ikifika siku ya Ijumaa wanarejeshwa tena, ikifika siku ya Ijumaa milele na maisha itakuwa hivyo, pamoja na kwamba hakuna jua wala hakuna mwezi wala hakuna zile siku, bali Mwenyezi Mungu atakuwa anajua leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo kama ilivyokuwa sharafu hapa duniani siku ya Ijumaa ikawa ndani yake kuna thawabu nyingi, Miongoni mwake kukoga siku ya Ijumaa ni ibada. Miongoni mwake kutengeneza nywele siku ya Ijumaa ni ibada. Miongoni mwake kutengeneza ndevu siku ya Ijumaa ni ibada. Miongoni mwake kukata kucha ni ibada. Miongoni mwake kuvaa nguo nzuri ni ibada. Siku ya Ijumaa ukatoka kwenda asubuhi maskini msikitini mapema ni ibada. Ukakaa muda mrefu na kuichagua siku hii iwe siku yako ya ibada, kuna fadhila zake. Basi na siku ya Kiyama, siku ya Ijumaa ina fadhila zake pia. Tumefahamiana eh? Sahi. Min kulli sab'ati ayami adhifu ala ma kana. Qala wa dhalika qawluhu azza wa jalla. Na haya yote yaliyosemwa katika hadithi hii ya Jibril yamekuja katika kauli moja tu ya Mwenyezi Mungu, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. As-Sajda, eh? Hakuna nafsi inayojua. Kwa ufupi, haya yote ni kusogezwa tuzidi kufanya ibada ili tukapate neema za peponi, lakini uhalisia na uhakika wa peponi hakuna nafsi inayojua. Sawa. Hadithi yetu ya mwisho, wa anil Mughira, hadithi sahihi rawahu Muslim. Wa anil Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam anna Musa alayhi salam, Nabii Allahi Musa alayhi salam, saala rabbahu, alimuomba Mola wake. Sawa. Ma adna ahli aljannati manzila, ya Rabbi, mimi ninakuomba unifahamishe katika watu wa peponi umetufahamisha kuna daraja tofauti tofauti. Yani kama lugha ya duniani tunaweza tukasema yule mlala hoi wa peponi daraja yake peponi iko katika kiwango gani? Adna, yani mwenye pepo ndio pepo ya chini kabisa. Mi nataka unifahamishe huyu ya Rabbi, tusimzungumze yule katika Firdausil A'la, eh? Anamzungumzia huyu wa chini, pengine Jannatul Ma'awa. Ya Rabbi, anauliza Nabii Allahi Musa. Faqala, Mungu akamjibu Musa wake, rajulun, mtu mwenye pepo ya kiwango cha chini ni mtu yajiu, atakuja kuingia peponi baada ma dakhala ahlul jannati aljanna, baada ya kuwa watu wa peponi wote washaingia peponi. Maana yake huyu mtu kwanza alikuwa na makosa. Kwa kuwa alikuwa na makosa, alipelekwa kwenda kusafishwa. Alikwenda motoni kwanza kutumikia kifungo kwa mujibu wa makosa yake, alafu anatolewa kule. Kama huyo mtu min ahli la ilaha illa Allah, min ahli al-iman, amekufa na maasi, lakini angalau mithqala habatin min khardalin min al-iman anayo ndani ya moyo wake. Basi kama alifanya aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu anaweza akampeleka motoni, naudhu billah, akenda kusafishwa, baadaye akakwenda kupelekwa katika mto unaitwa Naharul Hayati, mto wa uhai, anakwenda kuingizwa humo, anakoga, anarudi kuwa sasa msafi wa kustahiki kuingia katika pepo za Allah. Huyu ndio tunayemzungumza hapa, ndio Adna, ndio mwenye pepo ya chini kabisa, ndio wa mwisho, mtu wa mwisho kuingia peponi huyu. Tayib. Haya, baada ma dakhala ahlul jannati aljanna fayuqalu, patasemwa lahu udkhulil janna, ingia peponi. Fayaqulu, atasema ya rabbi kaifa waqad nazala nnasu manazilahum, niingie mahala gani?
Kila mtu ameshachukua eneo lake ya Allah, mie sipajui hata pa kuelekea. Wa akhadhu akhadhatihim, wameshachukua vitu vyao waliostahiki kupewa, nafasi zao washachukua, kila walichostahiki kupewa washachukua. Sawa sawa na mtu aliyochelewa kuja katika karamu, ndizi pukusa zishachukuliwa, vipande vya kuku vishachukuliwa, vitamtam vyote vimekwisha ya Allah, hata kiti cha kukaa sikioni. Fayuqalu lahu, ataambiwa atardha, utaridhika, an yakuna laka mithlu maliki min muluki dunia, utaridhika ukipewa nafasi na eneo kama alilokuwa analitawalia mfalme miongoni mwa wafalme wa duniani? Kama utapewa eneo kama hilo utaridhika? Ndo mtu wa mwisho huyo, eh? Anaulizwa huko peponi ambako wewe unasema maeneo kama hayapo tena, kama utapewa eneo kama eneo alilokuwa analimiliki mfalme wa dunia katika maeneo ya dunia, utaridhika nalo? Fayakulu radhitu rabbi, sema mimi nitaridhika, nimeridhika. Fayakulu lahu, Mungu atamwambia baada ya kuridhika kwako, lakadhalika wa mithluhu wa mithluhu. Maana yake mara tatu, eh? Kama alipewa eneo la msikiti, basi unapewa mfano wake, unapewa mfano wake, unapewa mfano wake. Hiyo ni eneo lako na wewe peponi. Tumefahamiana hapo? Faqala fil khamisa, Mtume akasema katika mara ya tano, atauliza Mwenyezi Mungu, aradhita, umeridhika? Mara ya tano, eh? Anaulizwa radhita, umeridhika? Atajibu radhitu, nimeridhika. Fayaqulu hadha laka wa asharatu amthali, kama uliridhika kwa lile, basi ninakupa eneo hilo nililokwambia mara tano na mara 10 mfano wake. Wa asharatu amthali walaka, vile vile una haki ya kupata wewe mashtahati nafsuka, kile ambacho kitatamani nafsi yako utapata. Waladhati ainuka, na kile ambacho kitaburudika jicho lako, kila ambacho unakitaka jicho lako liburudike utapata. Fayaqulu raditu rabbi, nimeridhika ya Allah. Faqal, tasema rabbi fa'ala. Musa akauliza tena rabbi, tafahamu eh? Anamuuliza bwana wangu, fa'alahum manzila, ikiwa huyu ndiyo mtu wa chini, daraja yake ni hii ya Allah. Qala, akasema tena ulaika alladhina aradtu, au wala usiulize, hao ndio niliotaka kuwaweka hasa katika neema. Hao usiulize daraja yao ya juu ikoaje, tosheka na huyu wa daraja ya chini, unaionaje daraja yake? Ukisha kumuona mtu wa kiwango cha chini kupokea mshahara anapokea milioni 10, ukaulize wanaopokea mshahara wa juu tena. Ushafahamu sijui hapo eh? Ikiwa anaajiriwa leo mshahara wa serikali umetangazwa kiwango cha chini milioni 10 kutokana na maisha, usiulize tena. Kuna watu wanapokea milioni 50, usiulize tena huko. Tumefahamiana hapo? Tayib. Gharastu karamatahum, mimi nimeotesha heshima na utukufu wao, biadi, kwa mkono wangu, wa khatamtu alaiha, nikagonga mihuri juu ya hiyo heshima ya hiyo heshima. Falam tara ainun, kwa kweli hakuna jicho lilipata kuona, walam tasmaa udhunun, wala sikio lilipata kusikia, walam yakhturu ala qalbi basharin, wala haijapatapo kupita katika moyo wa mwanadamu yoyote. Rawahu Muslim.
Tunamuomba ya Allah kwa fadhila zake na kwa rehma zake na kwa ukarimu wake na kwa utukufu wake, neema hizi ambazo tumezipita kwa uchache wetu, atujaalie ya Allah kuwa miongoni mwa watakao neemeka na neema hizo, kuwa miongoni mwa watakaoiona dhati ya Allah, kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa wakineemeshwa katika kila siku ya Ijumaa. Allahumma. Shekhe anamaliza kitabu kwa kusema, ewe Mola, inna nas'aluka ridhaka wal janna. Ya Rabbi, sisi tunakuomba radhi zako, sisi tunakuomba pepo zako. Wama qarraba ilaihima, utuwafikishe kufanya amali njema zitakazotusogeza kupata radhi zako na kupata pepo zako. Wama qarraba ilaihima min qawlin, ikiwa maneno ndiyo yanawasogeza watu katika kupata radhi zako, tuwafikishe na sisi tuseme maneno hayo yatakayotupatia radhi zako. Wa amalin, ikiwa matendo ndiyo yanawasogeza watu kupata radhi zako, ya Rabbi tuwafikishe katika matendo mema na sisi tupate radhi zako. Wa naudhu bika min sakhatika wan nar, tunajilinda kwako ya Allah, ghadhabu zako zituepuke, wanari, na moto wako utuepuke. Wama qarraba ilaihima, utuhifadhi na kutulinda na kufanya mambo yanayomsogeza mtu katika ghadhabu zako au moto wako. Min qaulin, iwe maneno, wa amalin, au matendo. Wanabuu laka bini'matika, sisi tunarejea na kukiri neema zako unazotuneemesha. Wanaatarifu, na tunakiri ya Allah, bidhunubina, kwa madhambi yetu. Usiku na mchana tunakuasi ya Allah, pamoja na kwamba tunakiri unatuneemesha. Bila ya wewe hatupo, bila ya wewe hatuishi, bila ya wewe hatuna salama. Lakini sisi baada ya kuzishukuru neema zako, sisi tunakiri tunafanya madhambi. Sawa eh? Fatadarak ya Rabbi, tunakuomba tudiriki biafuika, kwa msamaha wako eh? Fatadaraka biafuika fawatana, tudiriki kwa msamaha wako zile sehemu zilizotufutu katika kutekeleza mambo ya twaa. Waghfir, tusamehe ya Rabbi, bifadhilika, kwa fadhila zako, hafuatana, yale matelezo yetu, ya Rabbi tunakuomba tusamehe. Wajaalna, tujaalie ya Allah, kwa ujumla wetu, kwa mkusanyiko wetu, kwa mmoja wetu tuliokaa ndani ya jengo hili, ya Rabbi tunakuomba jaalna min ibadika almukhlisin, katika waja wako wenye kufanya amal kwa ikhlas, au almukhlasin, tujalie ya Rabbi kuwa katika waja wako waliookolewa na moto wa Jahannam, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu, rehma, amani, salama na kheri ala ashrafi khalqika, tunakuomba ya Rabbi mpelekee mbora wa viumbe wako Muhammad abdika wa rasulika wa safika, mteule wako, wa habibika, mpenzi wako, wa ala alihi, pia washushie jamaa zake Bwana Mtume, wa sahabihi, na masahaba zake Bwana Mtume, ajmain, wote kabisa. Wasallim tasliman kathira daiman abada ila yaumiddin. Tunaomba sala na salam kwa wingi wake, daiman, siku zote, abadan, milele, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Hapa ndiyo kitabu cha Al-Hafidh Al-Imam Ad-Dimyat kinakuwa kimemaliza. Tuna mapungufu mengi ndani ya hicho kitabu kwa sababu sisi hatukuchukua nakala kutoka kwa mwenyewe shekhe katika zile tafsiri na malengo aliyoyakusudia. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu pale ambapo tumekwenda kinyume na yale malengo ya shekhe ndani ya kitabu chake, basi tunamuomba atusameh, lakini na mule tulimo kwenda sambamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake akatukutanishe na mwana wazuoni huyu katika pepo za Firdausi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mashekhe zake, pamoja na mashekhe zetu wote tukakutane nao katika pepo za Firdausi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.